Taarifa zinasema tukio hilo limetokea usiku wa kuamkia Machi 17 mwaka huu majira ya saa 4 katika kata ya Luponde, halmashauri ya mji Njombe, kwenye eneo linaloendelea na ujenzi wa barabara ya kiwango cha zege, ambapo kamanda wa polisi mkoa wa Njombe Hamisi Issa amesema.
Wale wenye gari, gari limeshajaa mzigo, limekaa katikati ya barabara, linasubiri namna gani yale magogo yatatolewa ili lipite. Akitoka dereva kwenda kwa ajili ya kuangalia lile gogo, ndio walikuwa wanamkamata, wanampekua, wanamtandika viboko. Imefanyika zoezi hilo, kuna magari yalikuwa mengi yamejipanga yakisubiri kuwa kulikoni kuna nini. Walikuwa wanasubiri gari ambayo imetoka kwenye mauzo ya maji, na hapo kweli iliweza kuchukuliwa kiasi cha 800,000 na watu wengine walichukuliwa kiasi cha pesa, na matokeo yake pesa zilichukuliwa kiasi cha 1.5 milioni kwa watu wote hao, isipokuwa madhara kwa binadamu hayajakutokea kusema mtu amepelekwa hospitali. Tukatai tukio limetokea na tunajipanga kuhusiana na haya yanayotokea.
Aidha, kufuatia tukio hilo, kamanda Issa ametoa angalizo kwa madalali wanaowapokea wageni kutoka mataifa ya nje pasipokuwa na taarifa zao.
Sasa hivi namsikubali mambo ya kubeba beba hela kwenye mifuko hii. Na siku ya kubeba hela njoo tuambie, nimebeba hela nina magari kadhaa, nitakupa askari. Hakuna kitu cha aina hiyo. Askari wapo watafanya kazi hiyo. Na nyinyi hela hizi kama ziko cash, una ruhusa, kuna sheria unaruhusiwa kuchukua askari akusindikize.
Kwa upande wao, baadhi ya madalali wanaojishughulisha na biashara ya usafirishaji na uchuuzi wa mazao mbalimbali ikiwemo viazi mviringo wamezungumzia tukio hilo la uporaji.
Utekaji wa jana, kuna utekaji wa jana ulifanyika pale Luponde, kuna magari yalitekwa na watu wakanyang'anywa fedha na watu wakapigwa. Katika safari ya jana sisi hatukupata madhara yote. Waliotekwa ni watu, ni madereva. Waliotekwa ni madereva ambao walikuwa kubeba viazi huko.
Sasa tulikuwa tunaomba hawa wakulima wawe na transactions za kibenki, zifanyike kibenki, hata walipane kibenki kama ni pesa nyingi.